Ni miaka 41 tangu kuanzishwa kwa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, wakiwa na lengo la kuweza kujenga ama kuzalisha kizazi cha vijana wachapakazi wanaojihusisha na shughuli za kiuchumi, lakini pia kuweza kushiriki katika kuongeza pato la taifa. Kwa kiasi gani SUMA JKT imeweza kufanikiwa kufikia lengo hilo? Karibu katika maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Sabasaba katika banda la SUMA JKT uweze kujifunza mengi, lakini pia ufahamu huduma na bidhaa ambazo zinatengenezwa na SUMA JKT. Ungana nami basi katika banda hili uweze kuyafahamu japo kwa ufupi.
Shirika hili lilianzishwa mnamo tarehe 1 Julai 1981. Na niweze kusema kwamba shirika hili toka kuanzishwa kwake limepata mafanikio makubwa sana. Tukianza na sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika sekta hii, katika kipindi chote cha miaka 41 ya SUMA JKT, SUMA JKT imefanikiwa sana katika sekta ya kilimo. Ina mashamba makubwa ya kilimo ambayo inaendesha. Kwa mfano, kuna shamba la SUMA JKT Mgeta Plantation lenye miundombinu ya kisasa ya umwagiliaji lililoko Chita, Morogoro. Shamba hili SUMA JKT inalitumia kwa uzalishaji wa mazao ya mpunga, mahindi pamoja na maharage ya soya. Lakini vile vile pia ina shamba jingine la SUMA JKT Farm liko pale pale jirani na Mgeta Plantation, na lenyewe pia ni shamba tunalotumia kuzalisha mpunga wa mbegu ambao tunatumia pia kwa matumizi yetu kama shirika, lakini pia na kuuza kwa wakulima wengine wadogo wadogo. Kwa maana moja ama nyingine tunawasaidia pia wakulima wengine kuwapatia hizo mbegu. Lakini pia katika sekta ya viwanda, SUMA JKT imefanikiwa katika kipindi hiki cha miaka 41, ina viwanda visivyopungua 6. Tuna kiwanda cha maji ambacho kinajulikana kama SUMA JKT Bottling Company Limited kilichopo hapa Dar es Salaam, kinauza maji ya Uhuru Peak. Lakini pia tuna kiwanda cha samani cha ng'ombe ambacho kinatengeneza samani za maofisini, nyumbani na maeneo mengine. Lakini pia tuna kiwanda cha bidhaa za ngozi kinatengeneza bidhaa kama viatu, mikoba pamoja na wallet. Na pia tuna kiwanda cha ushonaji nguo ambacho kinaitwa SUMA JKT Garment Company Limited kilichopo eneo la Mgulani, kinachoshona nguo za aina zote, sare za kijeshi pamoja na nguo za kiraia. Lakini pia tuna viwanda vingine vinne ambavyo viko kwenye asilimia kama 90 ya ukamilishwaji, ambavyo ni kiwanda cha kutengeneza taa za LED, ambapo kwa kweli itakuwa ni ufumbuzi wa tatizo la upungufu wa taa. Kiwanda hichi kitakuwa kinatengeneza taa ambazo zitakuwa zinatumika kwenye mabarabara kwa watu wa TANROADS pamoja na TARURA wanaohusika na mabarabara watatumia taa hizi. Lakini pia SUMA JKT imefanya vizuri sana katika miaka hii 41 katika sekta ya ujenzi. Katika sekta hii ya ujenzi, SUMA JKT ina kampuni tatu ambazo zinafanya kazi hapa nchini. Ya kwanza tuna kampuni ya SUMA JKT Construction Company Limited. Hii ni kampuni ya kandarasi inayojenga majengo pamoja na mabarabara. Na hii niseme, hii ni kampuni ambayo imejigawa katika kanda 7 hapa nchini. Kwa hiyo kila mahali hii kampuni inapatikana katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia tuna kampuni nyingine ya ushauri majenzi, SUMA JKT Consultants Company Limited. Hii ni kampuni ya ushauri ambayo pia inafanya kazi za kishauri na iko chini ya sekta hii ya ujenzi. Pia tuna kampuni ya SUMA JKT Electric Company Limited. Hii ni kampuni ya umeme inayofanya kazi za umeme hapa nchini, inafanya kazi za umeme wa majengo, inafanya kazi Inafanya kazi pia za umeme mkubwa, kusambaza miundombinu ya umeme katika vijiji, wilaya na mikoa katika nchi hii. Kwa mfano hivi sasa kampuni hii ina mradi mkubwa inaotekeleza kwenye eneo la Shinyanga na Simiyu, mradi mkubwa wa REA wa zaidi ya bilioni 20. Sekta nyingine ni sekta ya huduma na biashara ambayo ipo katika shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Katika sekta hii ina makampuni mbalimbali ikiwemo Suma JKT Guard Limited. Suma JKT Guard Limited ni kampuni ya ulinzi ambayo kampuni hii pia ipo nchi nzima na inafanya kazi zake za ulinzi na imekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukipita kila maeneo, kila sekta za kiserikali, za watu binafsi, za kidini, utakuta walinzi wa Suma Guard wakitekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Kwa neno la ujumla, Suma JKT ni mkombozi katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwa sababu inaisaidia serikali kufanikisha majukumu yake muhimu inayohitaji kuyatekeleza katika nchi yetu. Na bidhaa zote ambazo zipo katika maonesho haya ndio reflection ya bidhaa ambazo Suma JKT inazalisha, na kwa sehemu kubwa ndio kila ambacho Suma JKT inakifanya. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai kwa Watanzania wote watakaofika katika viwanja hivi vya maonesho waweze kufika mahali hapa. Kwa kufika kwao mahali hapa tayari watakuwa wamepata picha kubwa ya nini Suma JKT inafanya. Asante sana.